Lakini pia ninamshukuru Mungu. Nilisema wakati nashuhudia na wakati nashuhudia humu kanisani wakati wa semina, nikasema kwenye familia yetu tulikuwa watoto 13, lakini tumebaki watoto 5. Nikasema watoto 8 walifariki, walikufa kwa vifo mbalimbali. Kila mmoja alikufa kwa kifo chake, lakini sababu kubwa ilikuwa ni maagano ya ukoo ambayo tulipitia ya uganga na uchawi. Agano la uganga lilikuwa kwa baba, agano la uchawi lilikuwa kwa mama. Lakini madhabahu zote hizi zinatumikia ufalme mmoja. Sasa katika watoto 5 ambao wamebaki, mtoto mmoja ambaye ni mkubwa, ni kaka yetu mkubwa kabisa, ndo alifanyika kuwa lango la wokovu kwenye familia yetu. Alipookoka huyu kaka yetu, nakumbuka ilikuwa kwenye miaka 2000 na kitu, 2008 na 9 huko. Wakati ameokoka tulimtenga kama familia na hatukutaka hata kumuona kwa sababu amekuwa kafiri kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu. Tulikuwa tunaamini Mkristo akiokoka, Muislamu akiokoka, na kula waiti kuokoka wanaita kulitadi, yani unakuwa mnaswara, maana yake kafiri, hufai, yani hufai duniani hadi mbinguni. Haleluya, haleluya. Ni mitazamo tu, hatuwatukani wala tukashifu dini ya mtu. Tunasema tu usilolijua ni usiku wa nini? Ni usiku wa nini? Yeah. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwa kuwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa wa Kristo ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu hiyo ndio ilipelekea tuamini Wakristo wote ni wapagani na hawana Mungu. Na ukiokoka, ukitoka imani ya Kiislamu, tulikuwa tunaamini ikitokea Muislamu ameenda kwenye Ukristo, tulikuwa tunaamini amepewa pesa. Haiwezekani Muislamu aliyejua dini, aliyosoma misingi ya dini. Zipo nguzo 6 za imani na zipo nguzo 5 za dini. Tumefundishwa nguzo 6 za imani. Nguzo ngapi? Nguzo ngapi? 6 za imani. Na zipo nguzo 5 za dini. Kwa hiyo ukijumlisha pale zinakuwa 10 na ngapi? Katika zile nguzo ukizisoma vizuri na ukamezeshwa imani ukashiba, sio kazi rahisi kutoka katika Uislamu. Sio kazi rahisi. Mwambie jirani yako sio kazi rahisi. Inahitaji neema. Inahitaji neema. Yaani inahitaji mwongozo wa mbingu ikusaidie. Sema amen. Kwa akili yako hutaweza, kwa sababu umemeza dini. Ndio maana kumuua Mkristo ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni kafiri, hafai. Yaani hafai duniani hata mbinguni. Na sio mimi nasema haya, Qur'ani yenyewe imesema. Qur'ani 5 ukisoma mstari wa 45 inasema Waislamu msiwafanye Wakristo kuwa ndugu zenu, kwa kuwa hao ni makafiri. Hautakiwi hata kuchangamana nao, hata kuwa jirani yako. Sijui unanielewa? Unaelewa ninachosema? Haitakiwi hata awe jirani yako. Sisi majirani zetu wa Kristo tulikuwa tunaona ni makafiri, ni kama manguruwe tu, hawana chochote. Hata wakifa ni kawaida tu, wana faida. Tulionekana sisi ndo tuna faida duniani na mbinguni, lakini hatukujua, hatukujua, hatukujua. Tungelijua, tungelijua jiwe linalokataliwa na waashi ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Haleluya. Haleluya. Hawajui uwepo wako kwenye mtaa ndio umesababisha walale salama. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Mimi wakati ni mwalimu, mnafahamu nimeacha kazi, si ndio? Kama atalala chini ya mti anajua Mungu, si ndio amesababisha niache kazi? Ameniita kwa kazi yake na akaniambia acha kazi, wakati umefika unitumikie peke yake. Sasa kama ataruhusu nilale chini ya mti nitalala, sawa? Hata Elia alilala kwenye mto na akaletewa chakula na kunguru. Na mimi Mungu ameandaa kunguru atanilisha tu, sema amen. Kwa sababu sikuacha kwa akili yangu, nimesikia sauti ya Mungu inasema nini. Simu zimekuja nyingi sana, hadi afisa elimu ananipigia simu. Wamenipigia maafisa utumishi wakaona hawatoshi. Mpaka afisa elimu akanipigia. Ananiambia uko wapi? Namwambia niko Dar es Salaam. Unafanya nini? Namtumikia Mungu. Kwa hiyo kazi una mpango gani na kazi? Nikamwambia bosi wangu amesema hakuna kazi tena. Kwa sababu wewe ni bosi wa duniani, yupo bosi wa mbinguni aliye hai. Akisema ndio, hakuna kusema hapana. Akisema rudi, hautaenda, utarudi. Sema amina. Akasema kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo tukufute. Nikasema kazi kwenu. Sasa uniulize hilo swali wakati ninajieleza. Nimeshawaambia siwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu Biblia inasema utampenda huyu, utamchukia huyu. Sikiliza, Bwana ni wa mbingu na nchi tu peke yake. Hawa wengine hawana mbingu ya kunipeleka. Ninamtumikia mwenye mbingu atakayenipa mahali pa kukaa. Anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kuna makao mengi. Sikiliza, ninaenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Sema amina. Haleluya. Hivyo nafikiri hiyo serikali sawa, mimi sijawaambia muache kazi, nimewajaliwa. Usijaribu kuacha kazi kama hujaambiwa na Mungu. Kama hujasikia sauti ya Mungu. Hata mimi haikuwa rahisi, miaka 7 niko nateseka. Ilifika wakati ndo Mungu akasema imetosha, lakini bado nikasema hapana. Sasa mimi watoto wangu watakula nini? Anasema kwani kunguru walipomlisha Elia, hivi unajua ile mikate ilikuwa inatoka wapi? Mimi mwenyewe sijui mpaka sasa hivi. Muulize jirani yako, hii mikate ilikuwa inatoka wapi? Duka gani? Ile mikate hivi mama ilikuwa inatoka duka gani? Kunguru alikuwa anaiba kwenye maduka ya watu. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Agano la Kale, wakati Musa yuko na wana wa Israeli, wamefika jangwani, chakula kimekosekana, wanalia njaa. Sikiliza, Biblia inasema Mungu aliamuru mana ikatoka mbinguni. Kumbe kuna chakula cha mbingu. Wewe usihangaike na chakula cha duniani, Bwana atakulipa. Sema amina. Ana uwezo wa kukulisha kwa namna yoyote. Akaamuru mbingu zikaachilia mana. Asubuhi wakiamka wanakuta chakula kimejaa. Sema amen. Ikafika wakati wakaona hapana, tumekula mana tumeshiba. Kila siku wanakula mana, kila siku wanakula mana. Unajua ukiwa unakula chakula kimoja inafika kipindi kinakukifuete. Wakamnung'unikia tena Mungu, kwa sababu mwanadamu huwa hatosheki. Yaani hata umpe chips kila siku itafika kipindi atakwambia chips zimenichosha sasa. Ukibadilishia ukawa unampa ugali na maharage, maharage sasa kila siku tena. Sasa utatosheka na lipi? Wewe unafikiri mwili itatosheka hivi? Mwili huu hauwezi kutosheka mpaka unaenda kaburini, ila roho ndio inatakiwa itosheke. Sema amina. Yesu akasema chakula ninachowapa mimi wanadamu hawezi kuwapa, ni chakula cha uzima. Yule mama alikuwa pale kwenye Yohana 4:22, alikutana na mama Msamaria, anamwambia nipe maji ninywe. Anamwambia mbona unacho? Akamwambia nipe maji. Baadaye akamwambia sasa maji ni maji gani haya? Akasema maji nikupayo mimi wanadamu hawezi kukupa. Akasema wewe una maji gani wewe wakati huna hata chombo hapa? Umekaa kwenye kisima huna hata chombo. Una maji gani ya kunipa mimi? Akasema mimi na maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai.
Kwani yeye kisimani amekufa? Haiwezi kukupa uhai ukaishi milele. Sasa hakujua maji yaliyo hai ni nini. Tunaposema maji yaliyo hai ni damu ya Yesu Kristo. Ikiingia ndani yako inauisha nafsi yako iliyokufa, unakuwa hai milele. Haya ndio maji yaliyo hai. Maji mengine utakunywa lakini hayatakupa uhai ndani yako. Hello. Hello. Afisa elimu akanipigia tena. Aliponipigia nikamwambia bosi wangu amesema hakuna kazi. Amesema nimtumikie yeye peke yake. Kweli kabisa. Akakata. Baada ya dakika 5 kumbe kwa sababu pale waga ni protocol, ikitoka kwa afisa elimu inaenda kwa afisa utumishi. Afisa utumishi ndo ana uwezo wa kukufuta kazi. Akampigia afisa utumishi akampa taarifa, mwalimu fulani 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 ameacha kazi. Anasema yuko serious, ameacha kazi. Hapo simu zimepigwa karibia siku 3 mfululizo. Nyingi sipokei. Nasema msinichanganye. Sema amen. Msinichanganye. Kwani kabla ya kazi nilikuwa nakula wapi? Sema amina. Sema amina tena. Kwani wasio na kazi awali? Tena kazi ilikuwa inanifanya naishi kwa mateso. Yaani siku ile nilipotamka pale, nafikiri mliona kuna kitu kilitokea. Anga lilifunguka. Nikaona anga limeachilia. Sema amina. Kulikuwa na kifungo kimenifunga katika ulimwengu wa roho. Kimezuia huduma ya Mungu isitembee. Nilikuwa naalikwa mikutano mingi. Inafika kipindi naogopa hata kusema kwamba ni mtumishi wa serikali. Nikienda kuhubiri kama hapa sisemi ili nisipate oda. Maana watu watagoma kunipa oda ya kuja kuhubiri. Unajua huyu ni paka likizo. Kwa hiyo nikambana Mungu kwenye utendaji. Imenigharimu. Nilikuwa natembea na kifungo moyoni. Alafu kifungo kigumu cha ajabu sana, udanganyifu. Nadanganya kwamba ninaumwa huku nimeenda kuhubiri. Kwa sababu hakuna kukupa ruhusa wiki mbili. Kama hapa ningetoka tu mapema siku 3 4 nilikuwa nimeondoka. Nikasema enough is enough, nimetosha. Ni wakati wa kumtumikia Mungu tena. Maana Mungu alinipitisha hapa kwa makusudi ili nifike mahali fulani. Sasa unajua, ngoja nikwambie, Mungu ndivyo alivyo. Anakutoa eneo moja, anakuachilia msaada ili uende eneo lingine. Ukishafika lile eneo, ule msaada unakoma. Atakutengenezea msaada mwingine ili uhame pale uende sehemu nyingine. Unasema nayatoa wapi? Kamuulize Yusufu. Yusufu ndugu zake wakampangia njama za kumuua. Mungu akamuinua mtu mmoja anaitwa Ruben. Akamwambia Ruben, akaweka ufahamu ndani yake, akamwambia huyu mtu msimuue, amebeba kitu cha thamani. Ndio akapeleka hoja kwa ndugu zake, akasema tusimuue, tukamtupe kwenye birika. Wakadhani kwamba kumtupa kwenye birika ndio watakuwa wamemaliza ndoto. Kumbe ilikuwa ni safari ya kwanza kuelekea kwenye ndoto. Kutoka kwenye birika wanapita wa Midian, wakamuona, akatoa wazo mwingine, tusimwache huyu kwenye birika. Sema amina tena. Mwambie jirani yako hautabaki kwenye birika kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima uende kwenye ndoto zako. Sema amina. Sema amen. Yaani watu wanakutupa kwenye birika. Sikiliza, ni sawa na mbegu. Mbegu ukiizika ndio umeisupport ili yote vizuri. Ukitaka mbegu isiote itupe juu tu, ipigwe na jua. Lakini ukiizika hujaizika, umeiongezea speed ya kwenda mbele zaidi. Sikia, baada ya kutoka kwenye birika akauzwa kwa Midian. Mungu anatengeneza njia. Mwambie jirani yako, Mungu atakutengenezea njia. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anatutengenezea njia ambazo hatuzijui kwa akili yako. Huwa nawaambia watu, Biblia inasema Mithali 16 mstari wa kwanza inasemaje? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Mungu. Mungu ndo ana jawabu lako. Haujui litakujaje. Wewe kazi yako ni kuomba. Kazi ya Mkristo ni kuomba. Atajibu kwa njia gani? Mwachie yeye. Yeye ndo atajua atakapokujibu. Na atakapokujibu hautaamini. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Wamemuuza wakasema sasa hapa tumemuuza hatutamuona tena. Maana anaenda Misri. Wakati haleluya. Jesus.
Yaani watu wamekuuza kwa wachawi, wanadhani kwamba hawatakuona tena. Kumbe watu wanauza msaada wao, hawakujua kwamba wanapeleka msaada Misri utakaowasaidia siku ya mateso. Anafika Misri, sikia kilichotokea. Anafika Misri, badala ya kuuzwa kwa watu wa kawaida kawaida, akapelekwa kwa boss. Sema boss. Waga nashangaa sana nilipokuwa na tafakari habari za hatima, Mungu anavyoweza kukupigania. Aliponipa somo lile la kwamba yaachie majira, anasema yaruhusu majira yaamue juu ya hatima yako. Majira yataamua juu ya hatima yako. Majira yataamua. Sikiliza, wakati Yusufu anaota ndoto ilikuwa ni miaka 10 na ngapi? 17. Nyie ambao hamsomi Biblia, hata hapa Biblia hauna. Kuna watu wamekaa nyumbani hata Biblia hana, ila dawa za kienyeji anazo. Hirizi zenyewe hakosi na mafuta ya upako. Tena amepanga pale mafuta ya nani, ya nani, ya nani na stika. Stika ya hii ni ya mchungaji fulani, hii apostle fulani, mtume fulani, nabii fulani, zimepangwa mle ndani. Akisikia homa kidogo anaenda kugusa spika. Ile stika. Anaenda kupiga stika ya nabii. Mfano kama nabii wetu wa neema hapa, anaenda kuigusa stika ya nabii wa neema, mponye. Ujinga mkubwa. Stika ndo Mungu. Kaguse Mungu, sema amen. Kamguse Mungu ndo ambayo imetoka mbinguni. Kuna sababu lazima itokee. Yaani ngoja, Mungu anafanya tu, anatengeneza namna ya kukufikisha mahali fulani. Utaelewa ninachosema hapo mbele. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Anafika kwa Potifa. Inaonekana mke wa Potifa akampenda. Akawa anamlazimisha walale naye kwa nguvu. Tena sio kwa alianza kumbembeleza bembeleza kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso. Unajua watumishi wote kwenye Biblia ni wazuri kweli. Wametajwa wazuri kweli. Sio wewe ni mbaya. Muulize jirani yako, wewe ni mzuri. Biblia inasema alikuwa mzuri wa nini? Wa uso. Yaani ukimtazama kweli wewe mwenyewe unameza mate. Sasa sikiliza. Mungu akatengeneza njama ili mke wa boss ampende, amtamani, ili tu atafute sababu ya kutoka pale kwa nani? Kwa Potifa, aende gerezani. Na kweli ikatokea. Baada ya kumlazimisha, kwa sababu huyu mtu anajua hatima yake ni nini, anajua yeye safari yake anakoelekea. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukiwa na maono, we binti, we kijana, we baba, utajizuia ili kuyalinda maono yako yafike Mungu alipokusudia. Watu wengi maono yao yameishia njiani kwa sababu hawajui kutembea na Mungu. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu aliniambia, tavizungumza hapa. Ili Mkristo ufanikiwe na utimize ndoto zako, kuna mambo mawili makubwa ya kufanya. Jambo la kwanza, jua namna ya kutembea na Mungu wako. Jua namna ya kutembea na Mungu wako. Ukijua namna ya kutembea na Mungu wako, utajua vikwazo vitakavyosababisha utengane naye. Sijui unanielewa hapa? Sijui unanielewa hapa? Kwa hiyo ukijua vikwazo vitakavyosababisha utengane na Mungu wako, utajilinda navyo. Maana yake nini? Utaulinda utakatifu wako. Sema amina tena. Watu wengi ndoto zao zimeishia njiani kwa sababu hawakulinda utakatifu. Haijalishi unapita kwenye mapito gani, ng'ang'ana na Kristo, ng'ang'ana na Bwana, kwa sababu hayo ni mapito tu ya muda, ni majira na ni msimu. Huo msimu utapita. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina nyingine tena. Sikiliza. Jambo la pili. Jambo la pili, ili ufikie hatima yako, jitahidi sana. Jitahidi sana kuijua hatima yako ilipo. Ujue hatima yako ni nini.
Kuna watu wanaishi hawana maono, hawana ndoto. Yaani ni Mkristo anaishi tu mradi anaishi. Ni kama boga tu liko pale, halijui litaenda lini, litasogea wapi mpaka uje ulinyanyue. Hana maono yoyote. Ukijitahidi kutafuta hatima yako ilipo, utaipigania. Sema amina. Sema amen. Yusufu alipigania hatima yake kwa sababu aliijua. Ndio maana Mungu alimuonesha mapema, ana miaka 17. Anamuonesha hatima yake, hatima ambayo ilichukua takriban miaka 23 kutimiza maono yake. Ilimgharimu. Sema, mwambie jirani yako itakugharimu. Usiogope gharama. Mwambie usiogope gharama ili kutimiza ndoto zako. Yusufu ilimgharimu. Wakristo wengi huwa tunataka mambo ya haraka haraka. Yaani mafanikio tu, leo nimeokoka, kesho nina gari, kesho kutwa nina nyumba. Ndio maana unakimbilia kwa manabii ambao wanakuambia pokea nyumba, sijui utaikuta stendi imekaa. Wakikwambia pokea nyumba utaikuta stendi au utaikuta yuko nyumbani kwenye kiwanja chako. Pokea gari, ene. Leta sadaka, sadaka ya nini? Ya kujimaliza. Unajimaliza kweli? Nenda kajimalize. Watu watoaga sadaka mpaka anabaki anakula unga mtupu, hamna hata mboga. Hapo anasema nilitoa sadaka ya kujimaliza. Ipo madam mmoja aliambiwa na nabii pale Mwanza, kakope pesa, akakopa milioni 10. Benki anakatwa miaka 8, milioni 10. Nabii amemwambia ukikopa milioni 10 ukaleta, tunaenda kununua kiwanja cha milioni 16, utapata milioni 50. Ninaona muujiza huko mbele yako. Sasa kama huu muujiza huko mbele yako, kwa nini usiuseme, usiombe huo muujiza ukatokea zikaja milioni 16 mpaka nikakope mimi? Sema amina tena. Mpone kwa jina la Yesu aliye hai. Muujiza pekee ni neno la Mungu na bidii ulionayo. Maana Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Lazima ufanye kazi. Umekaa nyumbani, hiyo gari itakuja nyumbani. Hata Freemason watakuuliza unafanya kazi gani ili tukubariki, tuachilie mafanikio. Maana Biblia inasema Kumbukumbu la Torati sura 8:18 inasema kwa maana mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndio awapaye nguvu ya kupata utajiri. Kuna nguvu itakuwa nyuma yako, lakini ili upate utajiri lazima ufanye kazi ili Bwana apate pa kuachilia nguvu yake akufanikishe. Sema amina tena. Sema amina nyingine. Mmekaa tu pokea kwenye ma TV, pokea. Mmekaa ndani, wajinga wakubwa, mtaombaomba mpaka mtakula mavi. Lazima ufanye kazi. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, akamwambia Adamu, akamuumbia bustani. Sema bustani. Akamwekea bustani ambayo tayari na kila kitu, lakini hakumwambia tu nenda ukale ukakaa kwenye bustani ule usifanye kazi. Alimwambia hivi, utailima na kuitunza. Siseme amina nyingine. Siseme amina nyingine. Maana yake lazima ukailime bustani ili kuzalie matunda. Sio kukaa tu na kula, ikiisha utafanyaje? Vitatoka mbinguni. Mpone kwa jina la Yesu ali hai. Mpone kwa jina la Yesu ali hai. Na ndio maana wamezalishwa maskini wengi wa kunywa maji na mafuta peke yake bila kufanya kazi. Unabaki ni maskini, watu wanakufa ni maskini. Sadaka ya kujimaliza. Na wengine wanasemaga kweli, wewe mchungaji anapokuambia mimi nitakuombea utapata gari, utapata nyumba, utapata nini, lakini yeye akihitaji gari mnamchangia. Akitaka nyumba mnamchangia. Sawa, ni kuhani anawatumikia na nini, naye afanye kazi, lakini ete kuna kazi. Ndio maana wachungaji wanajibidisha, wengine wanafanya kazi lakini isiwabane, ili wakae wamtumikie nani? Kama makuhani. Makuhani wa Walawi waliambiwa mtarithi nini? Watarithi vya madhabahu, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima pia tutafakari, dunia leo ni hatari sana tunakoelekea. Tumetengeneza wategemezi wengi. Sio kwa nini nasema hayo. Mungu akusaidie, sema amina.
Haleluya, haleluya. Yaruhusu majira yaamue juu ya hatima yako. Sikiliza. Baraka zinatokana na kutii sauti ya Mungu. Kitu hiki Mungu alinisisitiza sana nikizungumze. Amekuwa akinisukuma sana sana sana. Akisema na mimi niliambie kanisa habari ya kutii sauti yake. Huwezi ukapata baraka kama hakutii sauti ya Mungu. Sikiliza. Wakristo wengi tunalia umaskini. Sisi sio maskini. Mwambie jirani yako wewe sio maskini. Mwambie jirani yako wewe sio maskini. Wewe ni tajiri. Ila kuna mapungufu ulionayo yaliyosababisha uwe maskini. Kwa hiyo kumbe utajiri na umaskini viko mikononi mwetu. Sema amen. Sema amina nyingine. Sema amina nyingine. Kuna doctrine mpaka ilinipelekea niandae doctrine ya Kiingereza. Mimi ni mtaalamu wa kuandika. Yaani niko vizuri in written, but speaking I'm so trial. Ninajaribu jaribu kuongea Kiingereza, but trial make you perfect. Ukijaribu jaribu siku moja utajua. Sema amen. Kuna doctrine hapa niliandaa, ngoja nikiipata nitakusomea, ya Kiingereza. Inazungumzia habari ya mafanikio. Mungu aliumba mafanikio tayari pale bustani ya Edeni. Baada ya kumaliza kuyaumba mafanikio, alimweka mwanadamu juu ya bustani. Lakini hakumweka mwanadamu peke yake, alimpa maagizo. Sema maagizo. Sema maagizo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, naomba tusome pale haraka. Nataka leo nifundishe, sitaki kuhubiri. Kuna kuhubiri na kufundisha. Nataka leo nikufundishe. Sema amina. Na Mungu amenipitisha kwenye ualimu ili nikufundishe. Nijifunze kufundisha. Lakini alinipitisha kwenye udaktari, nikasoma one year course ili nijue kukutibu kwenye magonjwa na majeraha ulionayo. Sema amen. Ni daktari mzuri, mimi ukinipeleka hospitali napasua hadi matumbo. Vidonda ninashona, nafanya surgery. Circumcision kwa vijana nimefanya sana sana sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi. Naomba mtu mmoja anisomee Kumbukumbu la Torati haraka sana ili tujifunze hapa. Linasemaje? Mstari wa kwanza. Aha. Alafu mtu mwingine afungue kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Mungu amesisitiza sana mpaka ananiamsha usiku. Ananiambia, mwanangu, mbona jana ukufundisha hili? Nikamwambia, baba, muda ulikuwa umekwisha. Ndio maana nikahubiri nikashindwa kufundisha. Sema amen.
Amen.
Ikabidi nianze kuomba toba. Serious, I tell you. Anasema niambie kanisa, mafanikio yapo, ila kuna mahali wameyazuia wenyewe. Baraka zipo, ila kuna mahali zimezuiliwa. Inasemaje?
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Aha. Hebu sikiliza. Anasema itafanyaje?
itakuwa
Itakuwa.
kuwa
Itakuwa. Sio kwamba imeshakuwa.
kuwa
This is future. Future tense. Yaani ni tukio ambalo litatokea au linaweza likafanyaje? Likatokea, ila halijatokea. Sikiliza, hii ni tahadhari ambayo Mungu anawapa watu, watoto wake, kwamba itakuwa. Yaani maana yake nini? Ikitokea, kwa maana nyingine, ikitokea sauti ya Mungu ukaisikia sauti, ndio maana itakuwa mtakapoisikiliza sauti ya nani? Bwana Mungu wako. Maana yake nini? Pale ambapo Bwana atasema na wewe, ikitokea Bwana amesema na wewe, mimi sijui ni lini, wakati gani, muda gani, usiku au mchana, masika au kiangazi, itakuwa hivi. Wewe unaelewaje eti? Hebu itafakari vizuri, itafakari vizuri. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa nini?
kwa bidii,
Kwa bidii, kwa bidii. Sema bidii, sema bidii.
bidii, bidii.
Watu wamekasirika kule nyuma, nyosha mkono nyuma kule, kule kwenye maduka huko, nyosha mkono.
Pigia Yesu makofi kule. Hallelujah. Mnabarikiwa na upako, Mungu awabariki. Sema amen. Baadaye nitawaombea wote mje hapa, sawa eh? Nina zawadi yenu hapa. Sema amina. Jamani, mnisaidie kunikumbusha nina zawadi yao. Sema amen.
Amen.
Na kwenye duka humu wote nina zawadi zenu nimekuja nazo. Kwa hiyo wote mtasogea hapa. Sema amina tena. Sikiliza, anasema itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu. Kwa nini? Kwa bidii.
Kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yake
Kufanyaje? Sikiliza, sikiliza. Ningekuja na English Bible hapa, ningekusomea. Inasema hivi: And when you hear the voice of God and to obey, and to find to what? To obey. Maana yake anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu. Kwa kuna mambo mawili hapa. Kuna kusikia sauti ya nani? Sauti ya nani?
ya Mungu, ya Mungu.
Sauti ya nani? Itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu. Hili ni tukio la kwanza. Tukio la pili, kufanyaje? Kutunza, kuyafanya. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna kusikia
Tunza.
na kufanya. Kutunza na kufanya. Kutunza na kufanya ni kitu kimoja. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu, hiyo ni hatua ya kwanza. Watu wengi, Mungu akawa ananiambia, anasema hivi, na mimi imenitokea sana. Watu wengi huwa wanasikia alafu wanaishia kusikia. Hello? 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 Unasikia tu peke yake, alafu ukimaliza kusikia unapuuzia. Kwa hiyo matokeo ya ile sauti hayataonekana kwako, kwa sababu hukutenda kama ulivyosikia. Na Biblia inasema imani bila matendo imefanya. Sikiliza, ikitokea Mungu akakwambia, mwanangu, fanya 1 2 3, baada ya kufanya hiki nitakubariki. Nitafanyaje? Nitakubariki. Sasa ikatokea hukutekeleza, ukaishia kusikia alafu hukufanya, utapokea baraka? Utapokea baraka alizozisema? Kumbe baraka zinatokana na matokeo ya kutenda kile ulichosikia. Unasema nayapata wapi? Kasome kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 22. Sikiliza. Mwanzo 22. Nenda mtumishi wa Mungu. Waonge baki hapo hapo tu. Nimefika nisome. Utaelewa taratibu. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, sema akamwambia.
Akamwambia.
Maana yake hapa hii ni sauti. Ni nini?
Sauti.
Sauti. Akasema, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. Maana yake ameitika. Akaitikia ile sauti iliyosema na yeye. Sasa sikiliza pale mbele. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Sikiliza, sikiliza. Mungu amemwita Ibrahimu, akaitika. Baada ya kuitika, anapewa maelekezo ya kufanya. Mwambie jirani yako maelekezo. Muulize, ulishawahi kupewa maelekezo mara ngapi na Mungu? Je, ulitekeleza? Mungu anampa maelekezo ya kufanya. Anamwambia mchukue mwanao ambaye mwanae alimpata kwa maombi miaka zaidi ya 90 anaomba. Mungu akasema nitakubariki, lakini ninakupa mwanao wa kiume. Sasa wenzetu Waislamu wanasema Ishmaeli ndio Isaka. Ishmaeli ndio alienda kutolewa sadaka. Kwa hiyo hapa hii hoja imekwisha. Sema amen. Tunaiweka pembeni. Hapa ni Isaka, si ndio anaambiwa eh? Akamtoe nani? Sadaka Ibrahimu. Ishmaeli sio Isaka na Isaka sio Ishmaeli. Hajiri sio Sara na Sara sio. Alafu anatuambia Hajiri ni mtoto wa baba mdogo, wa mama mdogo. Nani alikuambia ni mama mdogo Hajiri?
Mama mdogo alikuwa yule Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, house girl, sio mke wa Ibrahimu. Suseme amina. Kwani Biblia inasemaje? Sasa alikuwa mfanyakazi alitoka naye Misri, mfanyakazi wa ndani, hakuwa mke. Kwa hiyo alifanya uzinzi. Na ndio maana Mungu hakusema na Ibrahimu baada ya tukio lile zaidi ya miaka mingi. Anakuja kusema naye kwenye kitabu cha Mwanzo 17. Ndio anamwambia Ibrahimu, akasema mimi hapa, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu, kwa sababu ya dhambi ya uzinzi ulioifanya, ulioshawishiwa na Sara ili mpate mtoto. Maana mimi sijakusudia mtoto wa baraka au mtoto wa agano atoke kwenye nini? Kwenye uzinzi. Mtoto wa agano anatoka kwenye ndoa halali niliikusudia mimi. Ndio akamwambia sasa nenda mbele yangu ukawe nini? Mkamilifu. Akalala kifudifudi, maana yake akatubu dhambi aliyoifanya. Baada ya hapo anamtabiria, anasema wewe utakuwa baba wa mataifa mengi na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Na akamwambia mke wako Sara atamzaa mtoto na huyo mtoto atamwita Isaka. Huyu mtoto ndio atabeba agano la Israeli na wokovu. Na katika wa Isaka mpaka leo ndio tumeokolewa, maana ametokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina tena. Sema amina nyingine. Yesu hakutoka kwa Ishmaeli, Yesu alitoka kwa Isaka. Haleluya. Wengine wamenuna, sema amina tena. Sikia. Sikiliza. Akamwambia nenda mlima Moria kamtoe sadaka mwanao. Ibrahim akafanya, angeamua kupuuzia ile ndoto, angeziona baraka. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema akasema mimi siwezi kucheza na sauti ya Bwana. Sema amina. Sema amina tena. Unapoisikia sauti ya Mungu usipoteze muda, chukua hatua. Kuna watu wamesikia sauti ya Mungu, anaenda kushaulisha mtu. Huyu mtu unayemshaulisha yeye hakusikia wala hakuwepo. Ni wewe uliyesikia, unatakiwa kutimiza maagizo ya Bwana ili uzione baraka zake. Sema amina nyingine. Sema amina tena. Sikia, nimejifunza hiki kitu, mimi kimenigharimu miaka mingi. Kuna wakati kuna mambo mengine sio ya kumwambia mume wako wala mke wako. Ukimwambia anaweza akakwamisha ndoto zako na ukajuta maisha yako yote. Kuna mambo ya kushauriana na kuna mengine hayahitaji kushauriana. Sikiliza, ninayatoa wapi? Ibrahimu hapa hakwenda kwa mke wake kumwambia Sara, Mungu amesema tumtoe Isaka. Asingekubali. Hivyo unajua uzazi wewe. Mtoto amekaa tumboni miezi 9, alafu tumeomba miaka 100. Wewe Ibrahimu, si umechanganyikiwa wewe? Si umechanganyikiwa? Si kama leo Majaliwa naambiwa amechanganyikiwa kuacha kazi. Hivi huyu mwalimu kweli? Paka unajua jana nimepigiwa simu mpaka wanasema hivi. Eti DO afisa elimu amesema hivi, tunataka tufanye utaratibu twende huko huko Dar es Salaam tukamtafute, tumchukue tumpeleke hospitali ya Mirembe, labda tukampime. Inaweza akili zake haziko sawa sawa. Sijachanganyikiwa, nina akili timamu, lakini ninajua ninakoelekea. Sema amina nyingine. Unacheza na sauti ya Mungu wewe. Siku moja Mungu alinionyesha vitu vya ajabu, akaniambia ukitekeleza hayo ninayokuambia, kuna mahali nakupeleka. Kuna mahali nakupeleka, lakini ukikaidi utabaki hapo hapo. Na kile nilichoweka ndani yako nitakitoa, nimwekee mtu mwingine, unabaki kama kopo. Mungu anachohitaji ni utii. Anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza ukatoa milioni 50 lakini usitii. Muulize Sauli kilichomtokea. Akashindwa kutii maagizo ya Mungu. Mungu akasema nimekukataa. Ni hatari sana kukataliwa na Mungu. Bora ukataliwe na dunia na wanadamu wote na serikali, usikataliwe na Mungu. Sema amina nyingine. Sema amina tena. Mungu akikukataa ni hatari sana. Atapiga mavi usoni mwako. Utaishi maisha ya ajabu sana. Mungu anaona wewe unakuelekea, amekuwekea hazina mahali. Anakuambia mwanangu, fuata maelekezo, pita hapa, ukitoka hapa nenda hapa, ukitoka hapa kuna mahali nakupeleka pale. Yeye ndo anapajua. Sikiliza, yeye kwa sababu ndo anapajua, ndo anakupa maelekezo ili uende mahali sahihi.
Usiende kwa akili zako. Kuna watu wanafanya biashara kwa akili zao. Msikilize pia Mungu anasema nini juu ya biashara yako. Sema amina. Ukiona Mungu amekataa hii biashara, muulize ni wapi niende ambapo kuna hatima yangu. Sikiliza, kufanikiwa sio kufanya biashara kwa nguvu nyingi sana au miaka mingi sana au kuwa na mtaji mkubwa sana. Kufanikiwa ni kufuata maelekezo ya Mungu anasema nini. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu maisha yao ni simple sana, hahitaji hata kuhangaika. Anakula, amelala, pesa inaingia tu kwenye akaunti mchana na usiku. Ukiangalia maisha yake simple tu. Lakini kuna wengine anafanya kazi ngumu, lakini ukiangalia matokeo ya kazi yake ni zero. Kwa nini? Hapo sio mahali pake, sio mahali pake, sio nafasi yake hiyo. Hata kama ni kazi ya serikali, unaweza ukawa mbunge au waziri, lakini maisha yako hayafanani na waziri. Ukashindwa na mtu anayekata mkaa, ananawiri na anapendeza na anafurahi na maisha yake yanafuraha, kwa sababu hukuitii sauti ya Mungu inasema nini. Mungu akubariki. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Nikawaambia waje na nimewaelekeza, niko kanisa la VCT Tabata madukani, washukie tu hapa mapema tu, tena watanikuta nimepiga na suti na wasubiri kichana, wasubiri barabarani. Hallelujah, hallelujah. Hivyo unafikiri mchezo? Moses Magembe alikuwa engineer. Moses Magembe alikuwa engineer. Mungu akasema hakuna nikishakuita. Unajua hawajui kanuni ya Biblia. Sikiliza, wakati Yesu ameanza kazi, anafika baharini, anamkuta Petro. Anamkuta Petro anavua samaki. Sikiliza, ana vyombo vya samaki na ameajiri watu. Anauza kila siku, ana mamilioni ya hela. Lakini anamwambia Petro, nifuate. Sikiliza, hakuna kuuliza twende wapi. Wewe ni kutii sauti inasema nini. Twende, anaenda. Sema amina. Alipofika njiani akawa na maswali maswali, lakini huyu Yesu ananipeleka wapi? Ikafika wakati akasema, bwana mkubwa, nisiende tu. Hebu nikuulize kidogo, samahani, lakini ila sitakataa kwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikuulize tu kidogo, ila nikikufuata wewe nitapata nini? Hilo ni swali pia la kumuuliza Mungu ete. Nitapata nini? Akamwambia usihofu, usihofu mwanangu. Moja, utapata kwanza mara 100 duniani. Zaidi ya yote ufalme wa Mungu aliye hai.